Ningependa siku ya leo nizungumzie maana ya kifo cha kiroho. Hili ni jambo kidogo ambalo wengi hatujalielewa vizuri sana. Ndio maana mara nyingi sisi tunachoangalia ni matokeo tunayoyaona ya hapa na pale. Kimsingi kuna kifo cha kimwili ambacho tunafahamu, unasikia mtu amefariki, na anapokuwa amefariki basi anapozikwa watu wanaona kwamba huyu mtu amekufa. Lakini nataka ufahamu pia kwamba kuna kifo cha kiroho ambacho kifo hiki mtu anaweza bado akawa anatembea barabarani, anaonekana yuko hai, lakini huyu mtu kimsingi katika upande wa kiroho amekufa. Na hili ni la muhimu sana. Lakini pia tufahamu kwamba mtu anaweza akaondoka duniani pia akajikuta badala ya kwenda katika pumziko la milele, yeye akaenda katika kifo cha kiroho ambacho tunasema ni kutengwa na Mungu milele. Hiyo ipo pia, tunaita pia kwamba ni kifo vile vile. Kwa hiyo kifo kina hapa duniani, lakini hata baada ya maisha haya. Lakini kuna watu pia wanaweza wakakatishwa miaka yao hapa duniani, wakaondolewa hapa duniani kwa njia mbalimbali za kichawi na njia mbalimbali kabla ya wakati wa Mungu. Na hawa watu kwa sababu wameondoka kabla ya wakati wa Mungu, wanaweza kuendelea kutumiwa na shetani ingawa sisi hatuwaoni, wakaendelea kuleta uharibifu mwingi tu katika dunia. Hebu tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Ezekieli 13 mstari wa 19. Biblia inasema, nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mkate, ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai, kwa kuwaambia uongo watu wangu wasikilizao uongo. Neno la Mungu hapa linatuonyesha kitu cha kipekee kwamba mtu anaweza kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa. Sasa kama hili linawezekana, maana yake ndio hiyo tunayoiona katika maisha ya watu kwamba kuna watu wanakatishwa maisha yao na shetani kabla ya wakati wao. Na haya yanatokea sana katika ulimwengu wa roho, lakini wengi wetu sisi hatuelewi kinachoendelea, kwamba kumbe mtu anaweza akakatishwa maisha yake na akajikuta kwamba amekwama kabisa. Na mwingine yuko hapa duniani, mwingine anaweza akawa yuko hapa duniani anatembea, lakini katika ulimwengu wa roho anafanya kazi kwingine kabisa, na ndio maana maisha yake hayafanikiwi kwa sababu anafanya kazi za watu. Ndio maana wengine hata usiku wanajikuta ni mtu ambaye anachoka, akiamka asubuhi amekuwa akilima mashamba, akifanya hivi, kumbe anatumikishwa katika kazi hizi. Ni muhimu sana kulielewa suala la ulimwengu wa roho na kuelewa kabisa kwamba hata mambo mengi ambayo unayaota usiku, usifikiri kwamba yale mambo ni ya kawaida tu ukapuuza ndoto. Mambo mengi ni halisi katika maisha yako. Na ndio maana kuna wengine mpaka ndoa zao zimekuwa na migogoro mikubwa kwa sababu moja kwa moja anaona ana mahusiano na wanawake na wanaume kwa mapenzi katika ndoto, na anaamka kabisa anaona kabisa kwamba alikuwa na mahusiano na watu fulani. Na hayo mambo anaweza kaona ya kawaida, lakini kimsingi huyu mtu ameolewa na majini. Na kuna watu wengine wanaweza kukusa kabisa akazaa watoto wa kishetani na matokeo yake yakawa na matatizo makubwa ambayo anafanya kazi kuzimu na hapa duniani bila kuelewa. Tunahitaji Roho wa Mungu atusaidie kuelewa ulimwengu wa roho vizuri, kwa sababu bila kujua mambo mengi sana tutakwama. Na ndio maana Danieli aliwahi kuzuiwa siku 21, malaika wa Mungu aliyetumwa kumletea majibu alishindwa kupita kwa sababu ya wakuu wa Uajemi. Na wale wakuu wa Uajemi walizuia maombi au maombi yalifika mbele za Mungu, lakini wakati wa kuleta majibu shetani akawa amezuia majibu yale. Na malaika alimueleza wazi kwamba nilishindwa kupita kwa siku hizo hadi Mikaeli akatumwa kunisaidia. Kwa hiyo unajuaje hata wewe kwamba kwa nini mambo mengi unaonyeshwa na Mungu lakini mambo yale hayatimii? Kwa sababu hujatumia mamlaka vizuri na pengine humjui Mungu vizuri, na ndio maana vitu vile juu kwa juu vinachukuliwa na adui na shetani hashindwi kuvipokonya na akampa mtu mwingine. Wako watu ambao wanatembea na baraka zako bila wewe kujua. Wako watu ambao wanatembea na maisha yako, na lazima ufahamu hilo vizuri kwamba usipochukua hatua ya kusimama katika Mungu, kuna watu watafurahia vitu ambavyo vilikuwa ni vya kwako vilivyoandaliwa kwa ajili yako. Shetani anaweza kuua mwili wako, lakini hawezi lolote kufanya kama wewe ni mtu wa Mungu baada ya maisha yako ya hapa duniani ukiondoka. Hawezi. Labda kama unaishi maisha ambayo ni ya kubabaishaji ambayo hayana msingi wote katika Mungu aliye hai. Mathayo 10:28 anasema msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo shetani ana uwezo wa kufanya kazi na roho yako. Ukishaondoka hapa, kama wewe ni mtu wa Mungu, ukiondoka duniani hawezi kufanya chochote kwako. Ndio maana alifanya makosa makubwa. Alifikiri kwamba Yesu akifa msalabani anaweza akafanya chochote kama anavyofanya huko kuzimu. Akashangaa Yesu yeye ana nguvu zile zile na zimezidi zaidi za kumshughulikia hata baada ya kuondoka duniani, kwa sababu amepewa mamlaka mbinguni, duniani na kuzimu. Kwa hiyo popote pale anamdhibiti shetani na kumshughulikia. Na hiyo ni muhimu sana kulielewa katika maisha yako kwamba Usiwaogope hawa watu ambao wanajaribu kupambana na wewe kwamba wanaweza wakazuia maisha yako, kuzuia mafao yako, kuzuia mafanikio yako. Usiwaogope hawa. Hawa wako kwa muda mfupi. Mungu aliye hai atakutetea na atasimama na wewe na hata kupungukia. Na hata baada ya maisha haya watu watashangaa sana jinsi ambavyo walijiona wa maana sana hapa duniani, wakionea watu na kudhulumu watu, na watajiona ni watu ambao ni wa masikitiko makubwa baada ya maisha haya. Watashangaa hawana heshima, wako kwenye maisha ya kudhalilika na kuteseka milele na milele. Ili kuwa salama baada ya maisha haya, tunahitajika kuzaliwa mara ya pili au kuzaliwa kiroho. Kama tumezaliwa kimwili na wazazi wetu na tukaishi hapa duniani mpaka mwisho, mtu anafika mahali anaondoka duniani, tunahitaji pia kuzaliwa kiroho ili kule kwenye upande wa kiroho tuwe salama na maisha yetu yawe salama mbele za Mungu. Kuanzia hapa, shetani asiweze kufanya chochote katika maisha yetu ya kiroho. Yohana 3:4-8 anasema, Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Mtumishi wa Mungu, kiongozi wa dini, alipomtembelea Yesu na kumuuliza mambo mbalimbali, na alipoambiwa kwamba ukitaka usalama ni kuzaliwa mara ya pili, alishangaa. Kama ilivyo upepo, ndivyo ilivyo kwamba mwanadamu hawezi kuelewa kinachoendelea katika maisha. Huwezi kumwelewa mtu wa rohoni, kama ilivyo upepo ambavyo unauona ukitikisa, ukiangusha vitu, lakini huoni, lakini unaona, unautambua kupitia kazi zake. Ndivyo ilivyo mambo ya rohoni. Mambo ya rohoni hayaeleweki, lakini ziko kazi zinazoonekana wazi kwamba kweli Mungu anatenda kazi. Kiungo kimoja katika mwili wako kinaweza kukupeleka jehanamu. Napenda kuzungumza hili ili liweze kukusaidia katika maisha yako. Mathayo 18:9 anasema, na jicho lako likikukosesha, ling'oe ukalitupe mbali nawe. Ni afadhali kuingia katika uzima una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupa katika jehanamu ya moto. Napenda mtu wa Mungu aweze kuelewa kwamba kiungo kimoja kinaweza kukukosesha katika maisha yako. Unahitaji sana kulielewa hili, maana Mungu wetu anataka kutusaidia. Pengine unaweza ukadhani kwamba ni mpaka ufanye zinaa kabisa na mtu ndio dhambi peke yake, lakini macho yako yanapotazama visivyofaa, unaposhindwa kujiepusha kutazama visivyofaa, unaingia moja kwa moja kusajiliwa kwamba umetenda dhambi hiyo. Na ndio maana la Mungu linatuonyesha hapa kwamba sio mpaka ufike mahali ukatende dhambi ionekane kabisa kwamba umeanguka kuna mtu fulani. Kitendo cha kuruhusu macho yako yatazame visivyofaa, kitendo cha kuruhusu macho yako yaangalie visivyofaa, na wewe ambaye pia unatengeneza mazingira ya kuwafanya watu wazini kwa sababu ya uvaaji wako, vile vile unasababishia mwingine dhambi, na ndio wote hao mtaweza kuhukumiwa mbele za Bwana, kwa sababu Mungu wetu anajali sana maisha ya watu, na kila mtu atahukumiwa kwa namna yake, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa haki. Lakini pia ukisoma Marko 9:43 anasema, na mkono wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima ukigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu kwenye moto usiozimika. Neno la Mungu linatuonyesha pia kwamba mkono wako unaweza kukukosesha. Mambo mangapi unayagusa, unayashika, unayafanya, unayasaini, mambo mbalimbali ambayo unayafanya kupitia katika mkono wako, siku moja yanaweza kukupeleka pabaya. Na ndio maana anasema afadhali uende ni kigutu, huna mkono, umekatwa, kuliko kwenda na mikono miwili moja kwa moja jehanamu. Maana yake ni kwamba viko viungo ambavyo tunapaswa kuvidhibiti katika maisha yake. Kutesa na kutumikisha miili yetu, tufike mahali tuisulubishe miili yetu na mawazo yake na tamaa zake mbaya, ndipo tutakuwa salama. Inawezekana kiungo chako kimoja kikakukosesha, lakini pia hata mguu. Marko 9:45, na mguu wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima ukiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu. Kwa hiyo Mungu linatuonyesha kwamba pia mguu wako unatembea, unaenda sehemu nyingi ambazo hukutakiwa uende. Unaenda unakanyaga maeneo mbalimbali ambayo hukutakiwa uende. Hivyo mguu wako unaweza ukakukosesha. Ni wajibu wako kufika mahali kufanya maamuzi kwamba wewe mguu huwezi kunipeleka pale, siwezi kwenda pale, kwa sababu hiyo inaweza kukusababisha ukawa salama. Kwa hiyo angalia sana jinsi gani macho yako yanaweza kukosesha kwa kutazama visivyofaa na kukusababisha utende dhambi. Angalia mikono yako, angalia miguu yako, angalia viungo vyako mbalimbali ambavyo shetani anaamua kuvitumia ili kukusababishia utende dhambi. Ujitahidi kuepuka kwa namna yote, na wewe usifikirie kwamba dhambi ni kufumaniwa ukiwa na mtu fulani, ni kufumaniwa na shetani. Unapokuwa chumbani peke yako, hata kama uko peke yako, shetani anakuona, lakini Bwana Yesu pia anakuona. Kwa ni muhimu sana katika maisha yako kuangalia dhambi kwa mtazamo huo, na sio kuangalia dhambi katika mtazamo wa kuonekana kwa wanadamu, kuonekana kwa kiongozi wa dini, kuonekana kwa bosi wako.
Mungu akusaidie uangalie hivyo, na kwa namna hii itakuwezesha kutengeneza maisha yako uwe salama baada ya maisha haya. Maisha ya baada ya hapa ni maisha halisi, maisha marefu ya milele na milele, katika moto milele au katika raha ya milele. Kwa hiyo tusifanye mchezo tukatumia muda wetu mfupi tulio nao hapa vibaya. Na kama huishi kwa kuenenda kwa Roho Mtakatifu uko hatarini. Warumi 8:13 anasema, kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Unaona, neno la Mungu linatuonyesha umuhimu wa kudhibiti mwili. Unatuonyesha jinsi ambavyo huwezi kumsingizia shetani kwamba shetani ndiye aliyekukosesha, aliyekufanyia hivi. Mwili wako huo una uwezo wa kuudhibiti. Na watu wengi sana ambao wanamlaumu shetani kwamba wamewashawishi au wamewasababisha watende dhambi, walipaswa kujiuliza tu kwamba hivi ni siku gani walishangaa ghafla shetani akiwavua nguo zao. Hakuna siku shetani aliwahi kufanya kitu kama hicho. Ni wewe mwenyewe uliamua kufanya hivyo, na ungeweza kukataa na ungeweza kujizuia, ila unamsingizia shetani. Neno la Mungu hapa linasema kwamba kuyafisha matendo ya mwili ndiyo njia pekee ya kutuwezesha kuwa salama. Lazima tufike mahali Mungu ametupa uwezo wa kusema hapana na kusema ndio. Mungu ametupa uwezo wa kuchagua maisha tunayoyataka. Na ndio maana amesema, nimekuwekea mbele yako laana na baraka, uzima na mauti. Chagua baraka, chagua uzima, uweze kuwa na furaha wewe na watoto wako na ukoo wako na familia yako. Ni wewe Mungu amekupa uwezo wa kuchagua. Ukiamua kutenda dhambi, wala hata kama ni kiongozi wa dini hutashindwa. Ukijaribu kufanya chochote hutashindwa. Mikono na kila ulicho nacho kinaweza kutenda dhambi. Ni wewe ufanye maamuzi leo ya kuamua kwamba mimi sitafanya hayo kwa usalama wangu na sitafanya dhambi kwa kificho, wala hainisaidii chochote, kwa sababu iko siku mambo yote yatawekwa wazi baada ya maisha haya. Galatia 5:25 hadi 26 anasema, tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho, tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana. Biblia inatuonyesha umuhimu wa kuishi katika Roho Mtakatifu. Kumbe Roho Mtakatifu sio wakati wa maombi tu na wakati wa ibada, sio wakati fulani tu ukienda kanisani au ukienda kwenye kuabudu, lakini uwe na maisha ya Roho Mtakatifu ukiwa kazini, ukiwa nyumbani, ukiwa safarini, kila mahali utembee na hofu ya Mungu ukiongozwa na Roho Mtakatifu. Usiwe mtu unayeongozwa na Roho Mtakatifu wakati wa kutumika peke yake, kwa sababu hutakuwa salama katika maisha yako. Roho wa Mungu tuliyempewa ni ili mtu Mungu atuongoze tuishi katika Roho na tuenende kwa Roho. Tukiendelea kujisifu tu kwamba tu watumishi wa Mungu, wakati hatuongozwi na Roho wa Mungu, tunaongozwa na tamaa zetu wenyewe, tutakwenda kuaibika na kila mtu atashangaa. Mungu atusaidie tuelewe kwamba Roho Mtakatifu tumempewa awe msaidizi wetu kutuwezesha yale ambayo kama wanadamu tusingeyaweza. Mungu anakwenda kutusaidia kama tutampa nafasi katika maisha yetu. Hebu katika maombi haya rudia nyuma yangu, sema: Ee Mungu, naomba unipe maisha mapya ili nisiendelee kutumikishwa na shetani. Baba, katika jina la Yesu, tunahitaji kila mmoja wetu apate maisha mapya. Yuko mtu ambaye amekupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini bado anaishi katika utu wa kale na maisha ya kale, hajakupa nafasi ya kutosha. Msaidie Mungu kila mmoja aweze kuwa na maisha mapya yenye utukufu mbele za Mungu, ambayo itampa usalama katika maisha yajayo. Asiendelee kutumikishwa na shetani na kufanya kazi za ibilisi huku akiendelea kupoteza muda wake katika kuabudu, na shetani anamshangaa tu na kumcheka, maana anamjua kwamba anayoyafanya ni matendo yake. Msaidie Mungu aishi maisha ya ushindi na yenye hofu mbele za Mungu ili aweze kuwa salama. Sema tena, ee Mungu, naomba unipe ushindi wa dhambi na kuniongoza kwa Roho wako ili nisije nikapotea milele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba ukamsaidia ndugu huyu, mpe ushindi wa dhambi. Asiendelee kufikiri kwamba dhambi ni kufumaniwa na wanadamu. Afikiri alee kwamba dhambi ni kufumaniwa akiwa hata peke yake. Shetani anamuona na Yesu unamuona. Hawezi kujificha chochote kwako. Naomba Bwana ukatusaidia tuwe na mtazamo huo. Mara nyingi tumewaza kwamba kwa vile watu hawatuoni tuko salama, na kumbe hatuko salama kabisa. Na shetani haogopi wewe kutumika. Haogopi jinsi ambavyo kuna watu wanatumika, ili mradi anajua kuna kitu anamtumikia, anajua hiki atapambana nacho na kuhakikisha hawaioni mbingu. Saidie kila mmoja aweze kutambua hizi ni nyakati za mwisho zinazohitaji kutakaswa na kumruhusu Roho wa Mungu atuongoze na kututawala na sio kumpokea peke yake. Nakushukuru Mungu wetu kwa kuwa ni mwaminifu na wa haki, na utatenda zaidi ya niliyokuomba kwa ajili ya ndugu huyu katika jina la Yesu. Amen.